Nikusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza, nikukaribishe kwenye Love Life Academy. Hakikisha rafiki yangu upo kwenye ndoa au upo kwenye uchumba, haya mambo usiyafanye hata kwa dawa. Haya mambo usiyafanye hata kwa dawa. Upo kwenye uchumba, haujaoana na mtu, uko kwenye uchumba, hamjaingia kwenye ndoa, ni kaka ni dada. Haya mambo hata kama akushawishi vipi usiyafanye. Cha kwanza ni kufanya zinaa kinyume na maumbile. Kufanya zinaa kinyume na mapenzi ya Mungu ni kitu ambacho hutakiwi kukifanya, hata kama unampenda sana mwenzi wako, unampenda sana huyo mwanamke au mwanaume. Hicho ni kitu kibaya ambacho laana itakukuta. Lakini kitu cha pili ambacho hutakiwi kukifanya kwenye uchumba ni kuamini mtu ambaye hana mpango na wewe na kujimwaga. Ni mtu ambaye hajawahi kukwambia atakuoa au ataolewa kwako. Ni mtu ambaye anakupotezea muda, lakini uko committed na umeshapoteza muda mwingi, unahonga, unapoteza muda. Jua moja kwa moja hicho ni kitu ambacho hutakiwi kukifanya. Lakini kitu cha tatu ambacho hutakiwi kukifanya ni yule mpenzi ambaye yuko tayari kukuhitaji mpate mtoto kabla ya ndoa. Huyo ni tapeli, ni muongo na ni mtu ambaye atakutumia na mwisho wa mwisho utapotea. Au wewe mwanaume unataka umzalishe alafu hataki kuolewa kwako, huyo ni mtu hatari. Lakini kitu cha nne ni mtu ambaye unashangaa anahitaji wewe kila siku ndo umpigie simu, umtumie message na uwe wa kwanza kupiga simu, na usipofanya hivyo ataanza kukulaumu, oh, mbona hujanitafuta? Na muda mwingine aanze kununa, muda mwingine aanze kukudharau, muda mwingine aanze kukutukana, muda mwingine aanze kukuona hufai. Hicho kitu usikubali. Lakini cha sita ni kuolewa kwa mtu ambaye anakudharau na anayekuhukumu kwa udhaifu ulionao. Na maana haachi kukudharau, haachi kukuona hufai, haachi kukutukana matusi, na mwenyewe kukutukania hali yako, mambo uliyowahi kufanya au wazazi wako. Huyo ni mtu hatari, kwa sababu kama hakuthamini ni kwenye uchumba ambapo mahaba bado yapo. Je, mkishaingia kwenye ndoa ukachoka, au mkishaingia kwenye ndoa mkazoeana, itakuwaje? Kwa hiyo jifunze, elewa na fahamu hilo. Lakini kitu cha saba ambacho hutakiwi kukifanya ni kuacha imani yako ya Kikristo eti kisa umempenda mtu au una kiu na ndoa. Upo tayari kumtenga Yesu Kristo, uko tayari kuacha imani yako eti sasa, au muda mwingine yuko tayari akwambie acha kwa sababu anataka kuoa. Jua ni umeolewa kwa agent wa shetani ambaye ataenda kuangamiza maisha yako. Ni bora ukose ndoa lakini kuliko kumkosa Yesu Kristo. Ni bora ukose maisha yako mwenyewe, maana maandiko yanasema atakaye nikiri mbele za watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu wa mbinguni. Maisha ya mwanadamu yeyote ambaye hataki kutembea na jina la Yesu, ina maana ni mtu ambaye atapoteza thamani ya vitu vingi sana. Ndoa yoyote isiyo na uwepo wa Kristo, hiyo ndoa haitokuja kuwa na furaha. Hiyo ndoa ambayo haina Kristo ndani yake ni ndoa ambayo utaingia, lakini ni wanawake wengi wataolewa kwenye hiyo ndoa na hataweza kuwa na wewe peke yako. Lakini pia na uaminifu hauwezi ukawepo kwa mwanaume ambaye hamjui Kristo au mwanamke ambaye hamjui Yesu Kristo. Kwa hiyo msamaha, utakaso, ulinzi na neema ya kuweza kutuondoa kwenye makusudio ya shetani, tunamhitaji Mungu ili tusilazimishe miili yetu kujikondisheni kwa ukali. Kwa hiyo maisha yako hapa duniani unahitaji kuelewa haya yanayokufundisha, unahitaji kuyajua yanayokufundisha. Lakini pia kitu cha mwisho ni yule ambaye yuko tayari kulazimisha ubadilishe tabia yako njema uige tabia mbaya. Labda akwambie, oh, ili nitoke na wewe, anza kuvaa vimini, anza kuvaa Vinguo vya ndani utembee navyo hadharani. Anaanza kukushauri kuacha mavazi ya heshima na kuanza kuvaa mavazi ya kikahaba. Ina maana huyo anataka kufanya kahaba, ina maana huyo hajatumwa na Mungu, ametumwa na shetani. Lakini kitu cha mwisho ambacho usifanye ni kufanya vitu ndani ya uchumba ambavyo ingebidi vifanyike ndani ya ndoa, au kupanda gari ambalo hujui linaelekea wapi. Maisha ya duniani, unapoona unafanya vitu vya ndani ya ndoa kwenye uchumba, ina maana umepanda gari umelidandia kwa mbele. Ukidandia gari kwa mbele, jua litakupasua utumbo, na mwisho wa mwisho utumbo utamwagika, na mwisho wa mwisho utakata tamaa, na mwisho wa mwisho utapoteza maisha. Mamilioni ya watu ndoa zao nyingi zimepoteza maisha, maisha yao mengi yamepoteza maisha, na hatima zao nyingi zimepoteza maisha. Ni baada tu ya kutojua siri, kanuni na taratibu zinazotakiwa kwenye uchumba kabla ya ndoa. Kumbuka mwanzo ulikuwepo utaratibu wa maadili, lakini hayo maadili yamepotelea wapi kwa vijana wa sasa ambao wamepoteza neema ya Mungu? Kwa lazima tufikie hatua tumjue Mungu, tumuelewe Mungu, tumfahamu Mungu na tuwe tayari kubadili mfumo wa maisha yetu yatakayoweza kumpendeza Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo leo nataka nikufundishe hilo, ulielewe, ulijue, ulitafakari, uliamini na utembee nalo ili liweze kukusaidia usije ukaishia shimo la hewa. Mamilioni ya watu leo wanapitia majanga, wanapitia maumivu, wanapitia changamoto, wanapitia vikwazo, hawana tumaini, wamekata tamaa, hawana Mungu tena kwenye maisha yao. Wengi pia wamekuwa watu wasio na maana duniani kwa sababu ya kushindwa kuelewa kanuni za Mungu kwenye maisha yao. Kumbuka hapa duniani hujaletwa na mwanadamu, umeletwa na Mungu, na unapojikuta Mungu haumpi kipaumbele kwenye maisha yako, unapoteza muda, ndoa itaharibika, uchumba utaharibika, utatumika, utaachwa, na mwisho wa mwisho hakuna thamani yoyote utakayotengeneza hapa duniani zaidi ya kudhalilika, zaidi ya kuumizwa, zaidi ya kukosa mwelekeo na zaidi ya kuwa kituko na kitu cha kuchezea hapa duniani. Dada yangu, kaka yangu, ni muda wako wa kumrejea Mungu, ni muda wako wa kumwamini Mungu, ni muda wako wa kuacha makusudio ya shetani ambayo yanakupoteza na kukufanya kitu kisichofaa duniani, na kuanza kumrejea Mungu, kumwamini Mungu, kumpenda Mungu na kutembea katika misingi inayompendeza Mungu. Nawapenda mno. Yesu anawapenda kupita kawaida. Thank you for watching.